Raila akipata AU yeye atakuwa satisfied. Imagine nakwambia, imagine nataka kukuambia hivi. Venye unasema Raila Amolo Odinga akipata AU na wewe una purport na unasema ya kwamba Raila akipata AU wewe utapigia Ruto kura tena, umelaniwa hadi mbinguni. Kwa sababu mama yako ako pale nyumbani anaumia. Mama yako ako na hakika ya kwamba wewe siku moja utakuja umbadilishie maisha yenye anaishi kule. Maisha mbaya. Then wewe unachukua hii microphone unasema ya kwamba Raila akipata AU wewe uko sawa na William Ruto, kumbafu wewe. Nataka kusema hivi, mavijana tuamuke. Tuamuke. Sasa mtu mwenye anatarajia atakupigia kura, unataka kusimama, mtu anatarajia atakupigia kura. Then wewe anaona huyo mtu eti wewe una support William Samoei Ruto, mtu mwenye anaumiza maisha ya watu. Nataka kuambia wana youth, nyinyi ndio mpigange kura. This time round, chukua kura. Na sema no to poverty, no to poverty, no to abduction, no to extrajudicial killing, no to everything.
Wacha kuchocho.
Then maisha yako itakuwa poa.
Niko tayari kulipa gharama.
Maisha yako itakuwa poa. Nyamaza tu Murang'a, nyamaza tu Murang'a. Maisha yako itakuwa poa. Watu wa mlima mko hapa na mimi. Nataka kuambia nini, muache kupiga kura ya ukabila nyinyi pia. Nyinyi ndio mnatumiza hii Kenya pia.
Oria kanyo tiwuoyo.
Muache kupiga kura ya ukabila ya kwamba mtu kutoka Mount Kenya hayuko kwa ballot siwezi piga kura. Unasikia Kareke? So muachane na hizo vitu. Kiongozi akikuja, kiongozi yoyote mwenye ako na good idea, mwenye unaona anaweza badilisha maisha ya Mkenya, piga yeye kura, hata kama si mtu wenu. Na Gachagua alisema, na muliona, Gachagua alisema wakati Ruto alikuwa amekuja huko Mount Kenya, Gachagua, Ruto alikuwa anawadanganya na vitu mingi.
Makofi.
Ruto alikuwa anadanganya ati venye atabadilisha maisha, venye
Anaitwa Kamau.
atajenga barabara, mnasema ati hey. So hizo hey, muachane nayo. Natembeya ashakuja, anataka kuokombolea. Natembeya ndo msimame nayo. Hakuna kitu yenye mtu anasema bado tusemi candidate. Candidate lazima tuseme mapema, Ruto ajue mapema mwanaume atamenana naye. Mwanaume atamenana naye ni John Natembeya. Huyo ndio mtu Wajaluo hatutaki kukuwa president. Hatutaki. Kwa sababu hata mkitaka munauzanga. Munapewa munauza. So this time round wa kuuza wanaenda. Tunabaki na watu genuine. Watu wa kuuza na watu wanafanya maisha yetu imekuwa ngumu wanaenda. Na waende waende 4G. Mimi sitaki kusikia. Maisha yangu haiwezi kuwa ngumu kwa sababu mtu anasimama 5 years.
Wazege.
Apati nini? Kwa nini yeye apati? Kwani yeye hajui kuiba? Hajui kuiba?
Hataki kuwa dingo.
My friend, unafaa kuiba hata once. Unafaa hata kuiba once. So nataka kuambia watu wa Mount Kenya together na watu wa Western, John Natembeya ndio mtu mimi naamini. Mimi kitu inasemekana Matiang'i is a dictator. Matiang'i hawezi, siwezi trust Matiang'i. Siwezi trust Kalonzo Stephen Musyoka, siwezi. Puppet ya William Samoei Ruto muoga. Coward. Siwezi.
Oria no kanyo.
Kalonzo ni mtu mwenye hawezi simama hii Kenya pate.
E kar ka wad kanyo nuo.
Kwani na 70 years anataka kupata saidia kina nani? Mimi niko 25 years, my friend. Kalonzo hawezi saidia maisha yangu. Mtu atasaidia maisha yangu ni John Natembeya, kwa sababu John Natembeya bado ako na miaka inaweza sabika. Lakini mtu kama Kalonzo kipara iko hapa. Na yeye mwambie tu kusema nini, kusema manifesto akiwa kwa TV. Mavijana wataki mambo ya TV. Mavijana wanataka mtu mwenye anaweza wakombolea, mtu mwenye anaweza fanya kazi. Na Wajackoyah anataka kuona Wajackoyah. Wajackoyah this time round usisimame. Usisimame Wajackoyah, usijaribu kusimama.
Wewe ndio unaharibu kura za vijana.
Wajackoyah anaharibu kura.
Za vijana.
Wajackoyah anaharibu kura. Wajackoyah hatakaki kusimama, anasimama kwa sababu anataka kuharibu kura. Wajackoyah nakwambia na hizo bangi zako. Usijaribu kusimama. Na kuona kutoka hapa Jacaranda. Na kuona usijaribu kusimama. Kwanza Wajackoyah ni mchoyo kabisa. Mtu mchoyo. So nataka kuambia na John Natembeya. Chagua competent mkali. Chagua Ndindi Nyoro usimame na yeye. Ama puppet zingine ya serikali wachana naye. Kalonzo ni puppet na hiyo nasema for free. Wale wanakulanga kwa Kalonzo mkipenda mjinyonge. Lakini nawaambia sisi wa mavijana tumeteseka ya kutosha. Tunataka mtu mwenye atatoa William Samoei Ruto. Mtu mwenye atamake William Samoei Ruto one term president, na sio siri. Na no doubt about that. William Ruto, you must go because you have made our life so mysterious. We are suffering because of you, William Samoei Ruto. We can't take our children into schools. Our parents are sick at home.
We can't give them good medical because William Samoei Ruto has looped our money. So we are telling William Samoei Ruto unaenda home. Unaenda. Hata tunataka 2027 ifike kesho. Unamuka, Madam Rachel anakuambia umefail. Umefail, bibi yako anakuamuka, mzee, wachana na hii nini kitu. Umeshaanguka. Asanteni.